Cha kwanza ningependa kutoa elimu kidogo juu ya kupatiwa huduma ya umeme. Utaratibu wa kupatiwa huduma pale unapokuwa umekamilisha jengo lako kabisa limekamilika, kitu cha kwanza mwananchi ni kuhakikisha kwamba umefanya wiring ya nyumba yako. Jambo la pili ni kumwambia yule mkandarasi ambaye amekufanyia wewe wiring ndani akufanyia maombi ya umeme. Cha tatu ni surveyor, sisi tunaona taarifa yako, tutafika kukupimia na kukupa gharama ya kulipia. Na jambo la nne ni kuja kukufungia mita. Ila pia kuna changamoto ambazo unaziona, kwa mfano huyu ambaye amepata changamoto ya kutohudumiwa ndani ya miaka 2. Wengi wenu mnajikuta kwamba umekamilisha jengo lako, wiring kweli umefanya, lakini unajikuta huko mbali na miundombinu. Na wakandarasi wengi wamekuwa ni waongo kwenu. Mtu huko mbali, lakini yeye kwa sababu ya tamaa yake bana hela kwa muda ule anakushauri fanya wiring, fanya wiring. Lakini ukiangalia kiuhalisia miundombinu iko mbali na wewe. Tukija tukakuta miundombinu ambayo iko mbali zaidi ya mita 120, yani zaidi ya nguzo mbili. It means wewe unabidi upate mradi ndio uhudumiwe. Kwa hiyo inawezekana mteja huyo alikuwa mbali na miundombinu, ndio maana ilipita miaka 2 kuweza kuhudumiwa. Na ningependa kumfahamu labda mteja huyo ni upi, ili tuweze kuchukua taarifa zake na kuendelea na kujua namna gani kilichotokea mpaka akashindwa kupata huduma na hoja yake tukaiona huko. Asante.